Anasemaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith juu ya mambo ya safu? Man qata'a saffan qata'ahu Allah wa man wasala saffan wasalahu Allah. Hadithi ya kwanza. Atakayekuwa sababu ya kukatika kwa safu atakatwa na Allah. Allah hakukunapanga kwamba umepanga pale kwenye safu ukakata safu na tukajipanga na Jibril hup umekatwa shingo. Anakukata Allah subhanahu wa ta'ala kwenye thawabu zake, anakukata Allah subhanahu wa ta'ala kwenye radhi zake, anakukata Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake, thawabu zake, radhi zake, pepo zake. Waman wasala safan, na atakayekuwa sababu ya kuunga safu, wasalahu Allah, Allah atamuunga, atamuunga kwa radhi zake na rahma zake na pepo yake, atamuunga kwenye mambo yake na mishughuliko yake na mishwari yake. Kwa hiyo mweza mkadharau jambo la upangaji wa safu, lakini kuto kuchunga ile mipaka ya Rasuli alayhi salatu wassalam katika upangaji wa safu huenda ikawa ni bakora yako kwenye riziki. Hiyo hiyo yaweza ikawa ni bakora yako kwenye riziki, wachapwa kwenye riziki. Allah amekukata. Kwa nini? Ulifanya inadi kwenye kupanga safu. Tunasema kwa kuwa tunakumbana nayo. Kipindi fulani tuko kwenye msikiti fulani pale Ubungo, tupangisha, mimi ndo imamu. Bwana mmoja anamwambia mguu kwa mguu, anaambia kama hivyo bora nitoke. Yaani mguu kwa mguu bora nitoke. Anaambia kama upange mguu mguu toka. Kweli wala wallahi huyo akatoka. Kaacha jamaa kenda zake. Yaani wasikia kigegezi gani na kinyaa gani kuweka mguu wako kwa ndugu yako? Atakayeunga safu ataungwa na Allah, atakayekata safu atakatwa na Allah. Katika maana za kuikata safu ni kupanga safu kwenye nguzo. Kupanga safu kwenye nguzo. Hii inakata safu. Sababu nguzo si mtu. Nguzo si mtu. Kwa hiyo bila shaka safu imekatika tunapoipanga katika nguzo. Bali zimekuja hadithi kabisa, hadithi ametaja al-Imam Ibn Majah na al-Imam Abu Daud at-Tayalisi, Ibn Khuzaima na wengineo, kutoka kwa Barra ibn Iyas al-Muzani radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kunna nunha an nusalli baina as-sari, tulikuwa sisi masahaba tunakatazwa tusipange safu baina ya nguzo, tukaifanya nguzo kuwa ni katika waumini waliopanga safu. Tulikuwa tukikatazwa hilo ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana nani anayewakataza? Nani anayewakataza? Mwenyekiti wa mtaa anasema ala ahdi Rasulillah, maana ni mtume mwenyewe anawakataza masahaba wake wasipange safu baina ya nguzo. Wanutradu anha tarda, maneno ya msisitizo haya, na tunafukuzwa kabisa kabisa kutokamana na kupanga safu kwenye nguzo. Tutolewa kabisa, mtume hataki tupange safu baina ya nguzo. Nutradu anha, twafukuzwa, tarda, hali ya kufukuzwa. Mtu aseme kwamba msikiti huu una taratibu zake, taratibu zake kinyume na hii hadithi. Kadhalika hadithi ametaja al-Imam at-Tirmidhi na amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala, hadithi ya Abdul Hamid bin Mahmud rahimahullah anasema sallaina khalfa amirin min al-umara, tuliswali siku moja nyuma ya kiongozi miongoni mwa viongozi. Fatarana an-nasu, watu wakawa wametubana, safu zimejaa, watu wamebanana. Sallaina baina sariyatayn, tukajichomoa tukaswali baina ya nguzo mbili, nguzo nguzo, tukapanga safu yetu. Falamma sallaina, tulipomaliza kuswali, qala Anas, akasema Anas ibn Malik, alikuwepo sahaba Anas, kunna taqi hadha ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hali hii sisi tulikuwa tunajichunga nayo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yani sala la kupanga safu baina ya nguzo, jambo hilo sisi masahaba zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikuwa tunaliogopa na kulichelea na kukaa nalo mbali. Maneno nani? Sahaba anaitwa nani? Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi ametaja al-Imam Tirmidhi. Kwa hiyo yeyote ambaye utamwambia hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imethibiti, dalili yake iko wazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema au amekataza, akakataa, fahamu kwamba na yeye pia ana jahilia, ana jahilia. Kwa nini amekataa? Hoja yake kubwa ni kwamba hakuwahi kusikia, hakuwahi kusikia wala hajawahi kuliona. Kwa hiyo kutokusikia kwake au kuona kwake ndiyo dalili kuwa jambo hilo ni batili. Anapima mambo katika mizani isiyokuwa ya sawa.